Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya pambano kali ambalo lilikuwa likisubiriwa na watu wengi nchini Tanzania ni pambano ambalo limeweza kumkutanisha bondia kutokea katika mkoa wa Morogoro anayefahamika kwa jina la Twaha Kiduku. Kwa upande mwingine Twaha Kiduku siku ya jana ameweza kupigana na Dullah Mbabe kutokea Pwani. Mwenyewe anakuambia Wasigale Munu. Ni moja ya mabondia ambao wana mbwembwe sana, lakini katika pambano hilo tuliweza kushuhudia mabondia hao wote waliweza kukamiana, kwa sababu ukiangalia waliweza kuwekewa gari Toyota Crown, lakini ifahamike bwana mdogo anayefahamika kwa jina la Twaha Kiduku ameweza kumpiga Dullah Mbabe katika pambano la Super Middleweight la raundi 10, ambapo tuweza kushuhudia katika raundi ya pili Twaha Kiduku aliweza kupigwa makonde mengi na Dullah Mbabe ikampelekea kudondoka chini baada ya kupigwa ngumi ya chembe. Baada ya hapo tunaweza kusema kwamba hilo pambano endapo mwamuzi lingekuwa limeongezeka sekunde 10 mbele katika raundi ya pili, huenda Twaha Kiduku angedondoshwa kwa knockout, lakini baada ya hapo tukamshuhudia Twaha Kiduku aliweza kurejea mchezoni na kuja kumtia makonde mengi Dullah Mbabe. Siku ya jana Dullah Mbabe aliweza kukimbia kimbia tu akitafuta msaada, kwa sababu ukiangalia aliweza kupigwa makonde mengi na ukakamavu wake ndiyo uliomsaidia. Huenda angekuwa bondia mwingine angedondoshwa kwa knockout. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia majaji wameweza kutoa pointi Dullah Mbabe. Majaji ni watatu. Dullah Mbabe katika jaji wa kwanza ameweza kupata pointi 91 huku Twaha Kiduku akipata pointi 98. Na kwa upande mwingine jaji namba 2 Dullah Mbabe amepata pointi 91 na Twaha Kiduku amepata pointi 98. Na jaji namba 3 Dullah Mbabe amepata pointi 91 na Twaha Kiduku pointi 98. Kwa hiyo pambano la Super Middleweight la raundi 10 Dullah Mbabe ameweza kupigwa na Twaha Kiduku kwa mara nyingine. Hii ni mara ya pili baada ya watu wao kukutana katika mapambano matatu, basi Dullah Mbabe anapigwa na Twaha Kiduku kwa mara ya tatu. Ni moja ya pambano kubwa ambalo watu wengi wameweza kuenjoy sana siku ya jana. Na kwa upande mwingine ifahamike ushindi unakwenda Morogoro. Bondia wa Tanzania Twaha Kiduku kutokea Morogoro ameshinda gari aina ya Toyota Crown Athletic baada ya kushinda pambano la raundi 10 kwa pointi dhidi ya Dullah Mbabe. Hebu dondosha maoni yako katika pambano la jana, ni nini haswa uliweza kuvutiwa? Kwa sababu ukiangalia ilikuwa ni pambano la kukata na shoka. Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.